Tawadana ala muraqabati llah fi sirri wal alan. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tulijihimiza na tukajihifadhi mno kulinda imani zetu, kumcha Allah kunako siri na dhahiri. Ndugu zangu waumini, hatukuacha chakula peke yake, hatukuacha vinywaji peke yake, bali hata matamanivu ya nafsi zetu tuliyaacha ibtighaan mardati llah. Haya yote tuliyatekeleza tukitafuta radhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falnudawimu ala al-ikhlas, basi ndugu zangu waumini, tudumu kunako uchaji wa kumcha Allah, kunako ikhlasi juu ya matendo yetu. Allah anasema ya kwamba innal ladhina yakhshawna rabbahum, ya hakika wale ambao wamwogopao Allah, wamchao Mola wao Allah, lahum maghfiratun wa ajrun kabir, hao wanao msamaha wa Allah, kadhalika wanao ujira ambao uliokuwa mkubwa. Hakadha wadana Ramadhan, hivyo ndivyo ambavyo tuliouaga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ukaondoka mwezi wa Ramadhani hali ya kwamba umetuachia mafunzo muhimu, ukatuachia darasa muhimu katika maisha ya kwamba ndugu zangu waumini, tulikaa kuweza kuwa na subira juu ya vinywaji, tukaacha hali ya kwamba tulikuwa na uwezo mahala kadhaa, tukanywa lile ambalo tunalolitaka na kula tunachokitaka. Lakini Ramadhani katufunza namna ya kuwa na subira, kusubiri juu ya maamrisho ya Allah. Fahakadha ibadallah, hivyo enyi waja wa Allah, falnasbir, tuwe ni wenye kuwa na subira, an mujanabati shahawatina wa ghadabina talaban limardati llah, tudumu katika kuwa na subira, tudumu katika kuwa na uvumilivu, huku tukizitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo Ramadhani ndugu zangu waumini. Aliyekuwa ambaye ni mwenye hali duni na aliyekuwa ni tajiri, hao wote walikuwa pamoja. Akakumbukwa ambaye asiyejiweza. Tulifuturishana baina yetu, tulikadirishiana misaada tofauti, futari tulichangia baina yetu. Hiyo ndiyo Ramadhani, ikatujengea uhusiano wa kiundugu na kabla ya yote uhusiano wa kiimani na uhusiano ambao uliojengeka pasina kuwepo na maslaha yoyote zaidi ya upendo wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Falidhalika falyakun dhalika huwa shuuruna bilfuqara. Hivyo hata baada ya Ramadhani, haya masomo tuliyosoma ndugu zangu ndani ya Ramadhani, tudumu ndani yake, tufaidike na haya masomo hata baada ya Ramadhani. Tudumu katika kuwaenzi wasiojiweza, tudumu katika kuwaenzi na kuwakumbuka mafakiri. Ndugu zangu waumini, hao ndio wajane, hawana lolote, hawana cha mbele wala nyuma. Hao ndio mayatima ambao nyie waumini, Allah kulipeni kheri, mliwakumbuka grupe zenu tofauti, kheri zenu tofauti, makundi kwa makundi yalionekana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukishindishana kwenda kukadimisha kheri. Tusiwasahau baada ya Ramadhani ndugu zangu, falnasaa fi qadai hawaijihim, tuharakie mno kwenda kusaidizana na kwenda kuwasaidia hao ndugu zetu waumini. Bishara kubwa Mtume anatubashiria. Aja sahaba anamwambia, ya Rasulullah, ayu nnasi ahabbu ila Allah, Mtume nieleze, unieleze na unikhabarishe, nisimulie ya Rasulullah, ni mtu gani, ni nani ambaye anayependwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume anamjibu sahaba anasema, ahabbu nnasi ila Allah anfa'uhum linnas. Mtume anasema anayependwa zaidi na Allah, anayependwa zaidi na Allah ni yule mwenye kuwanufaisha watu, ni yule mwenye kuwasaidia watu, ni yule mwenye upendo na watu, ni yule mwenye nafsi njema na watu. Ya ibadallah, enyi waja wa Allah, hakadha allamana Ramadhan, hivyo ndivyo ambavyo Ramadhan ilivyotufunza, na hayo ndiyo masomo ya ndani mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ramadhan ilipokuja tu misikiti ilipata kutuonyesha jambo muhimu kabisa. Na haya ndugu zangu waumini, leo haya mafunzo tutayarejesha na tukadumu nayo hata baada ya Ramadhani, tutakuwa ni watu ambao tutakaosifika kwa busara, Tutakaosifika kwa utu, tutakaosifika kwa uungwana. Tazameni nyote ni mashahidi, hakuna ambaye aliyeingia msikitini ila aliwakuta watu msikitini wameingia kabla muda wa swala. Hakuna ambaye aliyeweza kuamka asubuhi ila kabla ya yeye alfajiri kuchomoza, muda wa majira ya daku tayari kishaamka na kuweza kutumia kile ambacho Allah alichomruzuku kwacho. Kipi ambacho Ramadhani inatufunza katika ibada hizi? Waislamu, sio kula daku peke yake, wala si misikiti kuswali peke yake, la bal min khilali mawaidi liftar wassuhuri wassalawat, katika maida ya swala, katika mida ya daku, katika mida ya iftari, hakuna yeyote ambaye aliposikia tu adhana imetoka ila aliharakia mno kwenda kufuturu. Kipi ambacho Ramadhani inatufunza ndugu zangu waumini? Ramadhani inatufunza an nakuna mundhabitina wa munadhimina liawqatina. Ramadhani inatufunza uungwana, Ramadhani inatufunza kuwa wenye nidhamu, Ramadhani inatufunza kuwa wenye kuheshimu muda. Ndugu zangu waumini, hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa kuishi daima. Rejeeni na picha, tazameni sherehe zetu. Sherehe unaalikwa kwamba saa 7 ndiyo itakapoanza, lakini sikitiko ni kwamba sherehe hii itakuja kuanza majira saa 10. Uungwana uko wapi ndugu zangu waumini? Falidhalika ya Abdallah, tuwe wenye kuheshimu nyakati, tuwe wenye kuheshimu muda. Mtume anasema katika hadithi ya kwamba ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili ndugu zangu waumini, neema mbili ni mno, ni bora kiasi kwamba watu wengi huzipoteza, wanazichukulia katika hali ya udhaifu pasina kuziheshimu neema hizo. Neema ya kwanza Mtume anasema kwamba ni asiha, ni afya ambayo iliyokuwa njema. Leo tazameni, wanaoswali mbele zetu ni wazee wetu, na sisi vijana ndio hiyo Ramadhani tulisimama tukakesha. Tuharakie na tudumu katika kutekeleza ibada tukiwa bado ni afya zilizokuwa njema. Kadhalika tujitamu katika kulinda na katika kuheshimu mida yetu, katika kuheshimu mipangilio yetu, katika kuwa na nidhamu. Huo ndio uungwana na huo ndio Uislamu. Ndugu zangu waumini, Ramadhani imeondoka, lakini Ramadhani haikutuacha hivyo hivyo. Allamana Ramadhan. Ramadhani ilitufunza namna gani tunaweza tukawa muhadhabina liakhlaqina, tukawa wenye ustaarabu katika tabia zetu, tukawa wenye utu katika tabia zetu, wasulukiatina athna asiyam. Kadhalika vile vile Ramadhani ilitufunza namna gani ya kuishi na utu, ya kuishi na tabia njema, ya kuishi hali ya kwamba ni wenye kuwa na ustaarabu. Ndugu zangu waumini, hivyo ndugu zangu, tusije tukarejea katika porojo, tusije tukarejea katika usengenyaji, tusije tukarejea katika utesi, tusije tukarejea katika ufidhuli. Zilindeni saumu zenu, zilindeni saumu zenu mlizosaumu, ilindeni funga yenu ndugu zangu waumini, na hizi siku baada ya kuisha kuondoka kwa Ramadhani. Na ndilo lengo la Allah alilolitaka kwalo aliposema kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo la saumu kubwa ni watu kumcha na kumwogopa Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim wa huwal ghafurur rahim. Mtakeni Mola wenu msamaha ndugu waumini, ya hakika Mola wenu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma.